Kutoka asasi ya Defense of Human Rights and Citizen Rights hapa Mbeya, lakini pia kwa nafasi yangu nyingine mimi ni hakimu. Kuna mambo kama yafuatayo ambayo mimi nitaka nichangie. Mimi sitakuwa na swali, ila nataka kuchangia kidogo, alafu mwisho nitatoa maoni yangu. Kuna swala la kidemokrasia, kuna swala la utawala wa sheria, kuna swala linalohusu ukuu wa katiba na Tanzania kama ambavyo tumeyaona kwenye katiba yetu. Kuna swala linalohusu mafanikio tuliyofikia, kuna swala linalohusu changamoto zilizotuganda mpaka hapa tulipo. Kuna pia vuguvugu la uhitaji wa katiba mpya na mkwamo wake, na mwisho namna ya sahihi ya kujikwamua. Nilikuwa nimeweka vitu vidogo vidogo katika hayo yote. Nikianza na hili la demokrasia, mimi binafsi, mimi ni Mtanzania, siko upande wa chama chochote. Ninawiwa sana na maendeleo ya nchi yangu, uhuru wa nchi yangu, masuala yanayohusu mustakabali wa nchi yangu. Huwa ninachukia ninapoona kwamba watu wanayatumia madaraka vibaya, pamoja na kwamba ni mamlaka waliopewa kisheria, lakini kuyatumia vibaya mimi huwa nachukia. Kwa hiyo huwa naacha nafasi yangu, ndio maana leo nimejitoa niko hapa. Masuala ya demokrasia tunajua Watanzania wote hasa ambao wanafuatia na kusoma. Masuala ya demokrasia ni masuala ambayo yanahusu uhuru wa watu kuchagua viongozi wao kwa kadiri wao wanavyotaka, kwa kanuni walizojiwekea. Unakuwa huru kuchagua kiongozi, sio kuchaguliwa. Lakini pia tumeona katika nchi yetu kwamba haya hayafanyiki. Ni mama ambayo tulikuwa tuwapigie kelele, tusinyamaze, tusio waoga. Kama mtu anakuchagulia kiongozi utakiwa kunyamaza, na unatakiwa kuwa mtu ambaye ni very strong, unajiamini. Usiogope utapatwa na nini, usiogope uko nafasi gani. Tetea haki ili tuendelee kujienzi, kunufaika na matunda ya uhuru ulioletwa na waasasi wetu, waasisi wetu wa nchi yetu. Tukitetereka tukawaachia watu kwa maslahi yao ya maisha yao, ya kutetea masuala ya siasa, manufaa ya vyama vyao, tutajikuta tunafika mahala tunaharibu nchi yetu. Kwa hiyo lazima tuwe imara. Kwa hiyo nimeyaona haya kwamba katika demokrasia hatuko sawa sawa. Lazima Watanzania tufike mahala tukubaliane, hatuko sawa sawa, demokrasia haifuatwi. Alafu la pili, nimeona kuna masuala ya utawala wa sheria. Tumesema kwamba kwa kawaida kama tunaheshimu, tunajua nchi hii inaishi katika misingi ya kuamini kwamba utawala wetu utafuata masuala ya sheria, haki na demokrasia. Ni lazima tuishi katika misingi hiyo. Kinyume na hapo, tutakuwa tunakwenda kinyume na katiba. Tumeona mara nyingi hatuna utii wa sheria, hatuna utii wa katiba, wakati katiba ndio sheria mama. Tunataka tuifuate kama katiba, hata kama pamoja na ubovu wake. Kama tunakwenda kufanya vitu kulingana na katiba yenyewe iliyofuata, kama ni mbovu, tuendelee kulikosoa, lakini tuiheshimu hivyo vilivyo. Sio kwamba tuikanyage kwa sababu ni mbovu au kwa sababu tukiifuata kuna watu wengine watanufaika nayo. Tuiheshimu. Kama ni serikali imekubaliana kwamba katiba tulionayo ni katiba iliyotungwa na wananchi, lazima sasa iheshimike, tusidharau tena. Hayo mara nyingi nimeona hayafuatwi. Kwa sababu gani nasema? Naweza nikatoa mfano. Tumeona sehemu mbalimbali kuna hukumu zinatolewa na mahakama, lakini je, utekelezaji wake unafuatwa na serikali? Hukumu nyingi zimepuuzwa. Tuliwahi kuona hapo siku za nyuma watu walikuwa wanasema kwamba ukitaka kugombea ubunge baada ya kushindwa unataka kukata tamaa, ukata rufaa, unataka utoe ada deposit ya shilingi milioni 5. Watu walipinga wakasema hapana, hii ni kubwa, kwa sababu kuna mtu ana nafasi ya kuchaguliwa viongozi, watu wanamtaka, lakini hana nafasi na uwezo kiuchumi, afanyaje? Watu wapeleka mahakamani, mahakama zikaamua zikasema hapana, hii ni kubwa sana, lazima iwe ni ile ambayo inaendana na uwezo wa kila mtu, yani kila mtu aweze kuafford hicho kiasi. Lakini hakikutekelezwa, badala yake ilikwenda ikafika mahali ikarudishwa ile ile. Kwa hiyo tutaona kwamba hukumu za mahakama haziheshimiki. Hilo ni moja. Lakini pia tumeona watu wakishinda kesi lakini utekelezaji wa zile hukumu hautekelezwi.
Tujitahidi muda kidogo tujirestrict ndani ya dakika 2-3, kwa hiyo ili watu wengine wachangie.
Si una limit na mambo mengi sana, sitabidi niache mengine.
Karibu, karibu mzangu, karibu.
Itabidi niache mengine. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo. Lakini pili kuhusiana na ukuu wa katiba. No, katika sheria hizi tumeona kuna sheria zimetungwa kwamba zinasema Kuna baadhi ya watu hawatakii kuchukuliwa hatua au kushtakiwa kwa mambo wanayofanya kwa madarakani. Hii ni kinyume kabisa, ni kinyume kabisa na haki za binadamu. Kama katiba imesema kila mmoja ana haki sawa na mwingine mbele ya sheria, haiwezekani mwingine akasema akifanya kosa sishtakiwe, anaweza kaitumia madaraka yake vibaya. Hiki kitu nimekuwa nikikipinga mimi kwamba haiwezekani uwe rais uwe nani, ukitenda kosa ushtakiwe. Kwa hiyo vifungu vya namna hii vinaweza kuwalinda watu wakatumia madaraka yao vibaya. Alafu kuna kingine ambacho labda mengine tabidi niache niende kwenye ile ya mwisho kwa sababu muda naonekana utakuwa ni mfupi sana.
Tupo wengi, jitahidi kidogo.
Kwenye uswala ya upande wa kuhitaji wa katiba mpya, mimi nilikuwa nasema hivi, katiba mpya kwa mazingira ya sasa ni muhimu sana. Hii ni kwa sababu gani? Mtoto mleavyo na akuavyo ndivyo mahitaji yake yanavyoongezeka. Kwa kama tulikuwa na katiba ambayo ilikuwa nzuri sana kwa kipindi kile, hatuwezi kusema mpaka leo ni nzuri, ni nzuri, lakini tumeongezeka, jamii imeongezeka, kumekuwa na masuala ya kiufundi, teknolojia imekuwa, kwa lazima na mahitaji ya katiba yaongezeke. Sasa hatutakiwi kuiwekea viraka, lazima tuwe na katiba ambayo inaendana na mazingira halisi ya sasa. I see. Ngoma, just a minute, just a minute.
Anyway, jitahidi basi sekunde.
Kwa hiyo ukiangalia tulifika mahala wananchi waliamua kutoa maoni nchi nzima, wakasema tunahitaji katiba mpya. Tulikwama. Tulikwama ni kwa sababu ilifika mahala ile tume iliyoundwa kihalali ikatumia gharama kubwa za wananchi, ikatoa mapendekezo yake. Ehe, yakafika mbele ya meza ya Mheshimiwa Samuel Sitta kipindi kile. Ilikuwa aendelee kujadili yale tu yaliyotokana na tume ya Warioba, lakini kitendo cha kuongeza mengine nje ya ile kilionekana si sawa. Hiki kitendo kilionekana kinakwenda kuharibu maslahi ya baadhi ambao walikuwa wananufaika na yale ambayo yako hayako ndani ya ile tume ya Warioba. Kwa hiyo watu wengi hawakupendezewa, wakaamua kuchukua maoni mengine nje ya pale. Sasa watu wengi kwa aggrieved, hawakupenda, wakaona la, kwa nini turuhusu tena kama ile tume ilikuwa halali, rais aliunda, kwa nini leo tena tuchukue maoni mengine? Ndio maana mliona watu waliamua kususia. Kwa hiyo hali hii ikaleta mkwamo, na huu mkwamo si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya walioona kwamba tunakwenda kunyang'anywa mkate, sasa hatutakuwa nao, waliamua kuzuia. Hiki kitu kinafanya Watanzania wanaoelewa kwamba kuna nini nyuma ya pazia, kwa nini wasiruhusu tume huru? Kwa nini kusiwe na katiba mpya? Inawezekana kuna namna mtu anufaika hapa. Kwa hiyo tukitaka usawa na tukitaka mambo yasiwe ya vurugu vurugu, tunataka amani. Mimi naomba sana, na ni maoni yangu, ningependa sana Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya tano, ni rais wa sita, si awamu ya sita kama wengine wanavyodai. Mimi naamini ni rais wa sita katika awamu ya tano, aruhusu hivi vitu, kuwe na katiba mpya, kuwe na mjadala uendelee, uishie pale ambapo maoni ya Jaji Warioba ilipokuwa imefikia. Alafu kusiwe na mapendekezo au kusiwe na namna ya kuwaweka watu madarakani wakereketwa wa vyama. Hawa wanafanya kuvunjika kwa haki za binadamu kwa sababu wanafanya vitu kwa maslahi ya vyama vyao. Kwa hiyo katika ngazi muhimu kama polisi, TAKUKURU, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na sehemu nyingine kama serikali za mitaa, kunatakiwa kuwe na watu ambao kwanza ni weledi wa kazi, wanazifahamu kazi, wanafahamu taratibu, wanafahamu sheria na kanuni za nchi, wanaifahamu katiba. Vinginevyo tutaendelea kusikia manung'uniko kila wakati, tutajiona tunaishi kama tuko uhamishoni badala ya nchi yetu. Ndio maana kunatungwa kanuni za kuzuia baadhi ya watu wasisemeseme. Hivi vitu si vizuri, rais angalie, lazima we